The best possible care to our community.
The government has warned Kenyans against falling prey to land cartels by avoiding shortcuts when seeking land documents. While on a tour of the Kilifi Lands Registry, Lands Cabinet Secretary Alice Wahome said the lands registries across the country have been infiltrated by fraudsters who cheat citizens with promises of faster processing of title deeds. She added that her ministry is investigating activities of all the 97 land registries in order to weed out the cartels who've been swindling millions of shillings from unsuspecting Kenyans and issuing them with land documents that are fake. And in a way to streamline services, the ministry has embarked on digitization of land records to offer a secure storage process for the land documents in the country.
But you have a backlog. Are those ones fine? Wale ambayo wanataka kupata shamba, don't look for shortcuts, kwa sababu utaenda udanganywe, upeane pesa yako, upoteze pesa, alafu uanze kupigana na wale haswa wenye hiyo shamba. We umekuja haraka, umedanganywa, umelipa pesa yako kidogo kidogo hapo, na hiyo pesa si ati uko na pesa nyingi ya kutupa kutupa. You must ensure that you do a search. Wakenya tafadhali, mbele ya kutoa pesa yako ndio ati uwe mwenye shamba ununue shamba. Kuna wakora na ni wengi, na kazi yao tangu kutoka asubuhi jioni ni kuingia hapa kwa maofisi ya serikali, kuingia kwa mashamba ya wenyewe, wakitafuta ni shamba gani watavamia. Alafu wewe ukuje hapo haraka, shamba mzuri unaambiwa, we ujue utawachwa bila shamba na pesa imepotea.
Officials from the National Environment Tribunal today held an assessment